Mkoa wa Arusha uko salama, una utulivu mkubwa. Kielelezo mojawapo ni hichi ambapo vikao haviishi vya kitaifa na kimataifa, maana yake utulivu, amani imetaradadi sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais namna ambavyo ameuweka mkoa wa Arusha kwenye utalii. Sisi tunaongoza, mikoa mingine inafuata. Lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais alituletea fedha bilioni 298 kujenga uwanja wa mpira ambao wengi wanafahamu utachezewa mpira wa AFCON, lakini kwa sisi mkoa wa Arusha ule ni uwanja utakuwa endelevu. Kwa mipira ya duniani huko watakuja kufanya hapa Afrika na Tanzania kwa ujumla, manake uchumi wa Arusha utaendelea kukua sana. Lakini hivi karibuni tuliletewa fedha na Mheshimiwa Rais trilioni 1.6 kwenda kutengeneza kiwanda cha magadi soda ambacho kipo wilaya Monduli. Kwetu sisi ni heshima kubwa sana, na wako wananchi zaidi ya 500 walidai fidia, imeshapelekwa fedha bilioni 14 na wamelipwa. Kwa hiyo hakuna anayedai kwa sasa. Kwetu sisi ni heshima kubwa sana. Hivi karibuni tulipata fedha bilioni 4 kurekebisha barabara kutoka Arusha kwenda Nairobi, na sasa mkandarasi yuko site. Mwezi wa 12 kazi hiyo itakuwa imekamilika. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa huu una wilaya 6. Wilaya zote sisi kuna utulivu mkubwa, lakini shughuli zinaendelea zote kwenye miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi ya afya. Hapa tumebahatika kuwa na tarafa 23, lakini sisi hapa tuna kata 154. Sisi hapa kama mchakato ambao ulikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kuwapata madiwani, kuna utulivu mkubwa sana, na tumejipanga kwenye uchaguzi wa Oktoba 29. Tuna uhakika tutafanya vizuri sana, mikoa mingine itakuja kuiga mfano kwenye mkoa wa Arusha. Na hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, umpelekee salamu nyingi sana Mheshimiwa Rais. Sisi hapa tuna kata 154. Kata zote miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya umeme, lakini tuna vijiji 394. Vijiji vyote vina umeme na tuna vitongoji 1505. Karibu 90% umeme uko kwenye hayo maeneo. Na huo ndio mpango wa taifa kupitia Mheshimiwa Rais na wewe mwenyewe na serikali yako yote. Tunakwenda kifua mbele kwenye uchaguzi. Tuna jambo la kusema. Mkoa wa Arusha ni mkoa tulivu. Nitawaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa viongozi walioko hapa wasitoke tu, watembelee maajabu yaliyoko Arusha. Sisi utalii hapa unaongoza, na ndio maana wananchi wa Arusha hapa wananeemeka, kwa sababu viongozi wakija wanapata fursa ya kulala kwenye mahoteli, kula vyakula kwenye mahoteli, wanatembea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunatamani kuona namna ambavyo kazi inaendelea na Mheshimiwa Rais. Sasa sisi hapa muendelee kuja siku hadi siku. Hivi karibuni mmeleta bilioni 30.6, tunajenga stendi ya kisasa, tunajenga soko la kisasa na mkandarasi yuko site. Tukaongezewa bilioni 20 kwa ajili ya kurekebisha barabara za ndani. Kwa hiyo mkoa huu kila mahali ukizungumza kazi inaendelea. Na kwa kumalizia tu, tunajengewa hospitali ya kisasa, na hospitali hiyo uwanja wa ndege utakuwa juu ya hospitali. Maana yake we huna haja ya kuja na gari. Ukiwa na ndege yako unatua juu, unashuka chini, unapokelewa, kazi inaendelea. Huu ndio mkoa wa Arusha ambao Mheshimiwa Rais analeta maendeleo kwetu sisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote, nakushukuru sana kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Asante sana.